Baadhi ya masahaba walimtembelea Abu Darda nyumbani kwake, sehemu ile ambayo kuwa hapa wanakaa wageni, hiyo sehemu akakuta kuna masanamu ambayo Abu Darda anayaabudu. Nini walifanya? Waliyavunja. Kisha Abu Darda akaanza kufanyaje? Kaanza kuyakusanya yale masanamu. Wakati anayakusanya yale masanamu, mke wake anamwambia, sasa angekuwa anajiweza hii hali isingejitokeza. Yaani sisi tunayaomba haya, tunahitaji msaada kupitia haya masanamu, mbona amesambazwa tu kidogo, amevunjika vunjika. Kama angekuwa anajiweza, yana manufaa, kwanza angeanza kujinufaisha yenyewe, maanake asingesambaa hapa na kupasuka pasuka. Angalia taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mke wa Abu Darda tayari imani imempata kwa tukio hilo la kuvunjwa hayo masanamu. Anamuona tu Abu Darda mume wake anavyohangaika kuyakusanya hayo masanamu. Masahaba hiyo siku hakutaka kuongea sana maneno mengi, kama sehemu ya malengo yamekamilika, sasa tuondoke. Wanaondoka na Abu Darda tayari na yeye fanyeje? Imani inampata, anamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ibra imepatikana kuwa hichi si lolote si chochote, ingekuwa na vina uwezo basi vingejisaidia. Tukio la Nabii Ibrahim kuyavunja yale masanamu, wapo waliopata ibra na wapo ambao waliona hakuna kitu chochote kama hichi. Wanayapenda watu wengi mpaka zama tunazoishi kuna watu bado wanaabudia masanamu. Tunafanyaje kwa wale ambao bado wanaabudia sanamu? Kazi kwetu sisi ambao kwa taufiki yake Allah tushatoka huko na Allah ametuepusha kuabudia masanamu baada ya kujua taufiki yake Mwenyezi Mungu. Hawa wenzetu tunafanyaje? Kwa sababu ni wanadamu wenzetu. Kazi ni mbili. Kazi ya kwanza kuwaombea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kazi ya pili kuwakumbusha, kuwafikishia dawa, kumfikishia mtu, lakini pia na kumwombea dua kwa Allah, taufiki yake Allah. Haya ni katika mambo aliyofanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.